Mtu mwenye kipaji nitamsupport tu. Yani nitamsupport tu kwa mapenzi yangu, wala sitahitaji chochote hivyo. Lakini kuwa na lebo no.
Wasanii wengi ambao wamefanya nao collab wamekuja kukusupport. Kasoro Mbosso. Kuna nini? Why ukumwalika?
Nimewalika lakini iko hai, sidhani kama ipo da, unajua ana ya ipo ana mambo mengi sasa hivi. Kwa hiyo nadhani amepata udhuru.
Okay.
Kitu gani ambacho ulidhani utakipata kiurahisi kwenye muziki alafu ikawa ni
Vitu vingi sana. Yani nilijua tu nikishakuwa tu msanii tayari kila kitu kitakuwa sawa, nitaanza kuwa na hela, yani hivyo, lakini kumbe sio. Vitu vinaenda taratibu kwa step, unakuwa na jina kwanza, mafanikio baadaye.
Okay. Raha inakuwa ni single, ni wimbo mmoja tu ama itakuwa na project ya vitu vingine?
Ni wimbo mmoja. Ya, ila mambo mengine nitaona nitafuata.
Okay. Itafuata, si ndio? Sawa, ishatoka tayari?
Yes, ishatoka. Ipo kwenye digital platform zote, YouTube, Boomplay, Audiomack, kote unapata, Spotify, kila sehemu.
Maliza na Watanzania.
Mashabiki zangu nawapenda sana. Sasa hivi nimerudi. Mimi si msanii tena ambaye nipo chini ya lebo, najitegemea. Kwa naombeni mnipokee kama mlivyonipokea mwanzo, mnisapoti, nahitaji sana support yenu. Nawapenda sana. Kazi
Mimi kidogo kuna kitu sijaelewa hapo kwenye huyo mtu ambaye amemsupport kwa milioni 100.
yo.
Yaani ni kwamba huyo mtu alikuja baada ya wewe kumwambia NANDY unavunja mkataba, au ulikuwa naye before hata kumwambia NANDY huo mpango wako wa kuvunja mkataba?
Nadhani ni baada. Watu, yani watu wema wana exist jamani. Mimi watu wa design hiyo nishakutana nao wengi sana yani.
Kwa kukupa milioni 100 100? Oh.
Yani watu tu ambao wako radhi kukusaidia ukiwaomba jambo lako hivyo. Kwa ni watu tu ambao yani Mwenyezi Mungu ukiwa na, unajua kama unasali, unamwamini Mungu. Unajua mimi nilikuwa nasali sana, nilikuwa namuomba sana Mwenyezi Mungu anioneshe njia, aniongoze, anisaidie. Kwa zile sala na dua zangu zimenisaidia, zimeniletea mtu huyo, basi kanisaidia. Kwa
Sio kwamba ulikwenda kumlilia kwamba kwenye lebo ya NANDY labda kuna vitu upati, unatamani utoke, lakini issue ni fedha.
no, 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 no. Hapana. Hapana, hapana. Hapana, lakini nadhani kuna siku tu tulikuwa tunaongea, nikamwambia na hivyo yani mambo yanaendelea, nimeenda kuongea na bosi wangu kuna 1 2 3. Akaniambia oh basi sawa, haina shida, mi I will pay. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye shock, yani nilikuwa siamini.
Okay.
Kike wa kiume?
Sawa, naomba nimalize moja ya jibu lilitoa Manara alivyokuuliza mtandaoni, ilizuka kwamba ulitembea na Billnass, ndio hiyo Manara amekuuliza umekataa. Unahisi kwa nini watu walizusha kwamba umetoka na Billnass au sijui ulitakana na Billnass ndio maana NANDY akakasirika?
Kwa kweli hata mimi sijui ni kwa nini, lakini mimi nadhani tu ni mambo tu ya Watanzania, kwa sababu tangu nimetoka watu walikuwa wanasema oh, huyu YAMMI huyu Billnass atamwacha salama kweli? Nahisi kwa watu walivyoona nimetoka na nini wakajua labda hivyo nimetembea naye, labda NANDY ndo maana kamua, lakini si kweli, hapana.
Wewe na Billnass mlikuwa mnachukulianaje tofauti na NANDY?
Mimi na yani kwanza simuoni, yani yule kuonana naye ni mara moja moja sana. Yani mpaka kuwa kuna jambo la muhimu, aidha tunarekodi hivyo, ukienda nyumbani kwake pale hayupo. Hata kipindi nakaa kwa bosi, alikuwa bosi wangu, nilikuwa simuoni sana, yani mara moja moja. Kwa hiyo yani sijui hata hayo mambo yametokea wapi. Mimi na Billnass hatukuwa hata na mazoea, yani kwanza hata hatuongei mpaka yani kuwe kuna kitu muhimu ndio ukiona simu yake unashtuka, hey, Billnass kanipigia kuna nini?
Okay. Ishu uvaaji wako watu wanaikosoa hasa kwa kuonesha kitovu. Anasema huyu lini atafunika tumbo? Hilo umelifikiria?
Ni kawaida, nimefikiria mbona ni jambo tu la kawaida jamani. Wasanii wa nje tunaona wanavaa na wanapendeza. Tyla yule pale. Yaani mara nyingi hilo ndo vazi lake, anaacha hivyo kitovu chake nje, kiuno, lakini ni kitu cha kawaida kwa wenzetu wa nje, ila tu Tanzania ndo bado hawajazoea nadhani.
Tyla ni role model wako?
Ile mara ya kwanza
Yeah, I can say that kwa sababu namfuatilia sana.
Na hii kuweka kitovu wazi ndo identity yako. Yaani kwamba tukimwona YAMMI ni tumbo wazi mwanzo mwisho.
Yeah. Yeah, labda tu nipate kitambi.
Okay, mi na swali kidogo YAMMI kuhusiana na post yako ambayo pia umepost kwenye Instagram leo.
Ndio.
Umeandika Mungu kanitoa kwenye situation ambayo siwezi hata kuielezea. Alhamdulillah, nasikia raha sana. Watu wameconnect dots, labda pengine kwenye record label yako ya uliotoka kuna situation ambayo haikuwa nzuri, ulikuwa unapata manyanyaso na nini. Hem, tuelezee kuhusiana na hii situation, labda ni situation gani ambayo pia sio haikuwa nzuri kwako?
Jamani, kama nilivyosema mwanzo, hakuna sehemu iliyokuwa ime perfect. Matatizo ni mengi, situation mbaya ni nyingi. Mimi kutoka kwa bosi wangu na kuandika vile sidhani kama vinahusiana, lakini hivyo hakuna sehemu iliyonyoka.
Yaani hakuna hata nyinyi hapo kazi zenu, ipo siku unakutana na changamoto mpaka unasema dai say, lakini mtu huwezi ku give up, unapambana hivyo. Yaani mtu yote ukimuuliza kwenye utafutaji wake lazima apitie mitihani. Kwa hiyo mitihani ipo kila sehemu, ni uvumilivu tu, kuwa na subra na kumwomba Mwenyezi Mungu. Na nilipitia tu situation nyingi nyingi tu, nilikuwa ni sipo sawa, nilianza kupata depression, nilivamiwa nyumbani kwangu, tukaibiwa, hivyo kwa mambo yalikuwa mengi.
Kwa hiyo kwenye record label yako ya kwanza palikuwa na situation sio nzuri, sio?
Siwezi kusema sio nzuri. Kwenye maisha kuna wakati mzuri na mbaya. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vipo, havikosekani. Kuna nyakati nzuri, yani huwezi kuishi nyakati nzuri forever. Ipo siku tu.
Kwenye lebo nyingi zilikuwa ni zipi, nzuri au mbaya, ambazo zilikuwa nyingi?
Nishasema hivi, kwenye maisha, kwenye kazi, kwenye label yangu, huwezi kila siku wewe ukaa tu unafurahi. Kuna yani changamoto zipo. Yes, mitihani ipo kila sehemu.
Okay.
Ukutamani labda pengine kumwalika NANDY leo?
Nimeongea, nilijaribu kumcall lakini sikumpata hewani, nikaongea na timu yangu na walinijulisha tayari washaongea naye.
Hilo la kuvamiwa natamani kusikia zaidi. Ulivamiwa nini, ukaibiwa nini na ilikuwaje?
Tuliingiliwa nyumbani wezi, tuka tumelala, sijui wanapuliza zile nini, I don't know.
Spray.
Ya, ko tuliamka tu tunakuta milango, madirisha ya nini zile nondo, sijui. Nikaibiwa simu, TV, vitu vya ndani, hela tulizokuwa tumeweka ndani hivyo. Kwa
Hiyo hali imetokea wakati uko kwenye lebo ama baada ya kutoka?
baada ya kutoka yani kama wiki mbili au mbili mbele nikapata hilo tukio, Instagram yangu ikaondoka, TikTok. Kwani nilikuwa nisipo sawa, yani that's why hata nimeandika vile kwa mambo yalikuwa mengi.
Uhisi kwamba pengine labda lebo inakuchezesha baada ya
Pole sana. Kuna sio lebo tu, yani kama unahisi kuna mtu yoyote labda amefanya hilo jambo.
Hapana. Si, hapana. Ni mitihani tu basi, lakini alhamdulillah sasa hivi mambo yako sawa, nimepata akaunti zangu. Yes, nimehangaika sana kama wiki hivi mpaka nimezipata.
YAMMI, hebu tukumbushe kidogo, ulisaini mkataba miaka mingapi?
Sasa hizo ni siri za nani, lakini ilikuwa miaka mingi kidogo.
Ni miaka mingi.
Hauhisi hatua ya wasanii kuondoka kwenye lebo kabla ya lebo kuanza kuvuna mafanikio inawakatisha hata tamaa ambao wanawekeza kwenye muziki?
Sijui, sidhani, kila mtu na moyo wake. Kila mtu na moyo wake. Wengine labda wasikate tamaa, waendelee kuwa na moyo ule ule wa kutaka kuwasaidia watu na kuwasupport watu, wawe tu na mioyo mizuri hivyo basi.
Umetuambia Rayvanny yuko hapa. Sijui tunaweza tukaenda.
Rayvanny anasema
Anasemaje?
yani labda twende, mimi sijui.
Twende. Hebu twende. Tunaweza tukapata kitu pale. Hebu twende.
Mtu mwenye kipaji nitamsupport tu. Yani nitamsupport tu kwa mapenzi yangu, wala sitahitaji chochote hivyo. Lakini kuwa na lebo no.
Wasanii wengi ambao wamefanya nao collab wamekuja kukusupport. Kasoro Mbosso. Kuna nini? Why ukumwalika?
Nimewalika lakini iko hai, sidhani kama ipo da, unajua ana ya ipo ana mambo mengi sasa hivi.